Msikilizaji wangu, ninakusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nikitumai ya kwamba Bwana amekulinda. Karibu katika kipindi chetu cha Mwanga wa Baraka kinachokukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, masaa ya saa 11:30 hadi saa 12 kamili. Karibu ulisikilize neno na baadaye tuweze kuomba pamoja.
Ndugu msikilizaji, ni kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Asubuhi ya leo nataka nichukue nafasi hii niweze kukushukuru kwa ajili ya kuweza kuungana nami tena, kuweza kushiriki neno na pia kuweza kuomba pamoja kwa ajili ya wale wanaoenda kazi na kwa wale wanaotoka kazi wanaenda nyumbani baada ya kufanya kazi usiku. Nataka tukaweze kuyashiriki maandiko kabla ya kuweza kwenda kuomba na kuweza kumshukuru Mungu na pia kumwachia Mungu akaweze kuonekana katika maisha yetu ili akaweze kufanya kazi. Sasa kuna mambo hapa nataka tukaweze kuiangalia katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 26, ambapo nataka tukaweze kusoma tu mstari mmoja ambao ni jambo ambalo liliweza kutendeka baada ya jengine lililokuwa limefuata ambalo halikuweza kuchukuliwa la msingi, wala waliohusishwa katika jambo hilo hawakuliweza kulifanya jambo lile kwa kadri walivyokuwa wameweza kuulizwa kufanya jambo hilo. Sometimes kuna mambo tunayoulizwa tukaweze kuyafanya, lakini tunakosa kuyaekea mkazo, tunakosa kuyafanyia mkazo, tunakosa kuyafanyia kazi, lakini baadaye matokeo yake yanapotokea, tunakuwa watu wa kuanza kulalamika, tunafanya vitu na tofauti. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatujafanya kulingana na wakati. Tazama, Biblia inasema ya kwamba kuna wakati wa kupanda na kuna wakati pia wa kuvuna. Yaani ina maana kila kitu kina wakati wake na unafaa kuweza kutumika vizuri huu wakati unapofika, ili tusije tukaja tukafanya mambo na vinginevyo ambavyo havistahili. Sasa angalia kitabu cha Mathayo 26:51, na Biblia hivi ndivyo inavyosoma katika Mathayo Mtakatifu 26:51. Na tazama, mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake akaufuta panga, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio akamkata na sikio. Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote wahusikao upanga wataangamizwa kwa upanga. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya neno hili ambalo umeweza kutupatia tukaweze kushiriki na Jehova, baadaye tukaweze kuomba. Tunakuuliza kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, wakati tunapoenda kuyashirika maandiko haya na kuenda kuomba pamoja, katusaidie ili tukaweze kuelewa ni nini unachokimaanisha mahali hapa, nasi Mungu tukaweze kuishi sawa sawa na upendavyo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Mathayo 26 aya ya 51 na ile tu aya ya 52, Biblia inasema, natazama mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake akaufuta upanga, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Ndipo Yesu akamwambia, hebu rudisha huo upanga wako mahali pake, maana wote wahusikao na upanga wataangamizwa na upanga. Mpendwa msikilizaji, hapa kuna mambo nataka tukaweze kuyaangalia na tukaweze kuyatafakari vizuri na tukaweze pia kuyafikiria katika maisha yetu. Ni mara ngapi tumetumia upanga wakati wa vita, lakini kumbe haukuwa wakati wake? Ni mara ngapi tumetumia nafasi fulani katika kufanya kitu fulani, lakini kumbe ikawa sio wakati wake. Kulikuwa na wakati ulikuwa ni ufanye kitu fulani cha umuhimu ambacho uliulizwa kufanya, lakini haukufanya katika ule wakati uliopewa. Umekuja umetumia kifaa ambacho mahali hakistahili kufanyika. Sasa hebu tuangalie maisha ya kawaida tunayoishi. Tunawapigia kura viongozi ambao wanaenda kwa ajili ya kutuwakilisha katika maeneo bunge, wanalipwa mshahara, wanapewa pesa kwa ajili ya kufanikisha miradi katika maeneo yetu. Lakini unapata katika ile nafasi ya kuweza kupewa ile pesa na kuitumia kwa ajili ya kuweza kutufanyia miradi, kwa ajili ya kutujengea barabara, kwa ajili ya kutujengea madarasa, kwa ajili ya kuwafadhili watoto wetu waende shule, kwa ajili ya kufanya mambo ambayo wanafaa waweze kutufanyia, sivyo hivyo wanavyofanya, na wanafanya na vinginevyo. Lakini inafikia wakati sasa, imefika wakati mwingine, hii ni wakati wa kuweza kuanza kuomba kura kwa wananchi. Badala ya kuwa waliweza kutumia ule muda kwa ajili ya kufanya yale ambayo walikuwa wanastahili kufanya, sasa wanachukua zile pesa walizozipora, wanachukua zile pesa walizozieka, wanachukua zile pesa walizozifisadi katika miradi, hawakuweza kufanya lolote, na baadaye wanakuja wanazitumia, wanaanza kutuhonga, wanazitumia kwa ajili ya kutugonganisha, wanazitumia kwa ajili ya kuweza kuwalipa watu na kuleta vurugu, wanazitumia kwa ajili ya kuweza kutuletea migawanyiko, wanazitumia kwa ajili ya kuleta dhiki, wanazitumia kwa ajili ya kuleta malumbano, wanazitumia kwa ajili ya kutukosanisha, wanazitumia kwa ajili ya kuleta masaibu, wanazitumia kwa ajili ya kuleta vilio, wanazitumia kwa ajili ya kuleta mahuzuni, wanazitumia kwa ajili ya kuleta maafa, wanazitumia kwa ajili ya kutugonganisha. My brother and my dear sister, hivi ndivyo maandiko yanavyosema ya kwamba Petero alikuwa pamoja na Yesu, akaulizwa kwa mara moja, si mara mbili, ya kwamba tafadhali weza kuomba pamoja na mimi. Nimeweza kuwachukua kwa sababu gani? Kunayo majaribu yanayokuja mbele, kunayo mambo mazito yanayokuja mbele. Ninakuuliza ewe Petero, pamoja na wenzako muweze kunisaidia katika maombi, muweze kuniombea, na sio kwa sababu mimi ninaugua sasa, hapana, na sio kwa sababu mimi nimekosa kula, hapana, ni kwa sababu ya yale mambo yanayokuja pale mbele. Ninaomba uweze kuomba pamoja na mimi, naomba uweze kunishika mkono, naomba uweze kuchukua nafasi hii ukaweze kujumuika pamoja na mimi. My brother and my dear sister, kumbuka wanafunzi wa Yesu walikuwa 12, lakini Biblia inaniambia ya kwamba akaweza kuwachukua watatu na wakaenda mahali mbali kwa ajili ya kwenda kuomba. Lakini kitu kilichotokea katika yale maombi, wakina Petero wao waliendelea kulala. Wakina Petero hawakujali ni jambo gani linaloendelea, hawakutaka kumsaidia Yesu katika maombi, hawakutaka kujumuika na Yesu katika maombi, lakini badala yake wao waliendelea kulala, wao wakaendelea na kulala. Yesu akaja akawaamsha mara ya kwanza, naomba mnisaidie kuomba, kwa sababu yale mambo yanayokuja ni makubwa, lakini wao wakaendelea kulala. Yesu akarudi na mara ya pili, naomba mnisaidie kuomba, naomba mnisaidie kuwa pamoja nami katika kumuomba Mungu ili hiki kikombe kinachokuja Mungu akaweze kunipatia nguvu ya kuweza kukihimili, Mungu akaweze kuwa pamoja na ninyi. Lakini wao wakaendelea kuomba. Sasa Yesu akaenda akaomba akaomba akaomba, na baadaye aliporudi, alipowapata wamelala, akawaambia sasa ninyi endeleeni kulala, nyinyi endeleeni kulala, kwa sababu hakuna vile mtanisaidia. Lakini kitu ninachokuwauliza ni kwamba muombeni Mungu asiwaingize majaribuni. My brother and my dear sister, ni mara ngapi tumepewa opportunity kwa ajili ya kuwatumikia watu? Ni mara ngapi tumepewa opportunity kwa ajili ya kuwasaidia watu? Ni mara ngapi tumepewa opportunity ya kuweza kusimama kwa ajili ya kupresent watu wengine, lakini tumekataa kuwasaidia, lakini tumekataa kusimama pamoja nao, lakini tumekataa kuwasaidia kifedha, tumekataa kuwasaidia kimawazo, kwa sababu ya mambo yetu binafsi. My dear brother and my dear sister unayenisikiliza, katika jina la Yesu, wacha Mungu akaweze kukufungua macho, wacha Mungu akaweze kukufungua macho ya rohoni, ukaweze kuona the battle ahead of you, ukaweze kuona vile vita vilivyo mbele yako, ukaone yale mambo yaliyoko mbele yako. My brother and my dear sister, kwa nini uweze Kuendelea kulala wakati taifa linaendelea kupigana na vita vya COVID-19? Kwa nini ukaendelee kuyapuuza masharti? Kwa sababu na sheria imeweza kuwekwa kwa ajili ya kuweza kupigana na virusi vya COVID-19. Kwa nini ukaendelee kuyapuuza masharti na badala yake na kwenda kuzidharau sheria? Katika jina la Yesu, wacha Mungu akaweze kutusaidia. Yesu akawachukua wanafunzi watatu kwa ajili ya kwenda kuwasaidia katika maombi. Hey, my brother and my dear sister, sometimes tunaulizwa kusaidia watu wakaweze kusoma kwa sababu sio eti waweze kufaidika, lakini waweze kuja kusaidia na jamii. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Sasa wakati wakiendelea kuomba, Yesu alipojua ya kwamba these people hawako pamoja na mimi, kitu kilichoendelea kufuata, akawaambia sasa nyinyi endeleeni kulala. Lakini kitambo tu kifupi, baada ya kuweza kuamka, Yesu akaweza kufuatwa na wale watu waliokuwa wamekuja kumsaliti. Watu wakaanza kumkamata Yesu, watu wakaanza kumletea vurugu Yesu. Mambo yakaanza tayari ya kuweza kumsaliti, mambo yakaweza kuendelea ya kuweza kumkamata na kumtia katika nguvu za wale waasi. Sasa hawa jamaa walipoanza kuamka na kufungua macho yao, wakajua hivi ni vita. Tazama Petero aliyekuwa karibu na Yesu, akatoa upanga katika ala yake na akakata sikio moja kati ya wale wakuu, kati ya wale watu waliokuwa wamekuja kumkamata. Lakini Yesu akamwambia ya kwamba hayarudisha huu upanga wako, kwa sababu kuna wakati nimekuuliza uweze kuomba na mimi, lakini haukutaka kuomba na mimi. Kuna wakati nimekuuliza ukanisaidie katika maombi, lakini hukutaka kunisaidia katika maombi, na vinginevyo uliendelea kulala. Sasa inakuwaje unatumia upanga? Sasa unakuwaje unatumia silaha? My brother and my dear sister, kunao viongozi tuliowachagua kwa ajili ya kuenda kutusaidia, kwa ajili ya kuenda kutuwakilisha, kwa ajili ya kuenda kuchukua miradi na kuweza kuja kuifanya nyanjani, kwa ajili ya kung'ang'ana kuchukua miradi na kuja kuifanya nyanjani, lakini badala yake walienda wakaangalia their personal interest, kama vile hawa wanafunzi wake Yesu, kama vile Petero alivyofanya. Aliulizwa akaweze kuomba pamoja na Yesu, lakini yeye akaangalia usingizi wake na akaendelea kulala, na akaendelea kulala. Sasa wakati ulipofika ambao alikuwa anamsaidie Yesu, akafikiria kitu ambacho angeweza kukitumia ni kuweza kutumia upanga. Hakujua ilikuwa na aweze kuomba pamoja na Yesu, kama vile ilivyo muda wa sasa, ya kwamba wale viongozi tuliowachagua walikuwa na muda mzuri wa kuweza kutusaidia, walikuwa na muda mzuri wa kuweza kufanya miradi, walikuwa na muda mzuri wa kuweza kuingia mashinani na kuangalia hospitali zinakuwa vipi, na kuangalia watoto waliofaulu katika masomo, lakini wameshindwa kuendelea, watawasaidia vipi? Sasa imefika wakati wa kuweza kuomba tena kura. Hawa watu wanarudi na kuanza kuleta vurugu, hawa watu wanarudi na kuanza kuwalipa vijana. Katika jina la Yesu, wacha Mungu akaweze kuwafungua macho viongozi wetu, wakaweze kuelewa ya kwamba muda walioko katika uongozi ni muda wa kuweza kututumikia, kwa sababu kuna wakati watatuhitaji, kwa sababu kuna wakati watatuhitaji. My brother and my dear sister, nataka nikusaidie ya kwamba kuna mambo unayofaa kuweza kufanya wakati ambapo umepewa hiyo nafasi. Kuna wakati wa kutaka kuweza kufanya, wakati kunayo nafasi. Ni mara ngapi tumeweza kuonywa kama taifa? Ni mara ngapi umeweza kuonywa kama jamii? Ni mara ngapi umeweza kuonywa kama wewe kibinafsi ya kwamba hili sio jambo la kufanya, kwa sababu kuna jambo jingine litaweza kukutokea. Ni mara ngapi umeweza kuonywa kama mwanafunzi ya kwamba endeleza masomo ya kwako, kwa sababu upo muda utakayoyafanya haya yote, upo muda wa starehe utakazozifanya, lakini umeyapuuzilia mbali yale yote ambayo uliweza kushauriwa, na badala yake ukafanya na jambo jingine tofauti. Katika jina la Yesu, wacha Mungu akaweze kutusaidia, tukaweze kuona zile opportunities, tukaweze kuona zile nafasi, tukaweze kuyaelewa yale mambo tunayoambiwa in spiritual arenas, tunayoelezewa in spiritual arenas. Ni mara nyingi taifa la Kenya tumeweza kuonywa ya kwamba tukaweze kuomba kwa ajili ya umoja. Ni mara nyingi taifa la Kenya tumeweza kuombwa tukaweze kuenda katika maombi kwa ajili ya mambo.
Yanayokuja. Hebu angalia sasa, my brother and my dear sister, imefikia wakati tumetangaza njaa kuwa janga la kitaifa. Tumetangaza njaa kuwa janga la kitaifa, lakini hata sasa bado pesa hakuna za kuweza kuwasaidia watu. Na ni kwa sababu gani? Tumeweza kuonywa na watu tofauti tofauti ya kwamba tukaweze kutumia pesa vizuri, ya kwamba tukaweze kuacha ufisadi ili pesa tunazozipata kwa sasa tukaweze kuvitumia vizuri. Lakini sasa tunapoangalia fedha hakuna, janga limeweza kuingia la COVID-19, siasa imeanza kuenea, mambo mengi yameanza kuendelea, lakini hakuna jambo lolote tunaloweza kufanya. Imefikia wakati njaa imeweza kuingia, lakini huku tumeweza kuharibu. My brother and my dear sister, kila jambo linalozungumzwa, kila jambo linalokuja, kila jambo linalonenwa, lipo muda utakaolitukia, kuna muda litakapotukia. Hivi ndivyo mambo yanavyokuwa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninawauliza kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, ya kwamba tukaweze kuona, tusiweze kuona kila silaha ambayo ipo katika mikono yetu kila wakati inafaa kutumika. Sio hivyo vinavyofaa kuwa, sio hivyo vinavyofaa kuwa. My brother and my dear sister, upanga haukuwa unaweza kutumika katika maombi, upanga haukuwa unaweza kutumika katika nguvu, katika vita vya kiroho. Upanga ni kweli unaweza ukatumika, lakini sio katika vita vya kiroho. My brother and my dear sister, maombi yanaweza yakatumika, lakini sio wakati tuko katika vita. Na haya ndiyo mambo ambayo yalikuwa yanazungumzwa na Yesu Kristo, ya kwamba tafadhali munisaidie katika maombi ili wakati tutakapoingia katika vita tukaweze kuelewa. Sometimes tunakosa kuelewa kwa sababu tumekosa kufanya jambo ambalo linapaswa mwanzo. Nami ninasimama kama mtumishi wa Mungu, ninawashauri wale wote wanaonisikiliza ya kwamba tukaweze kudumu katika mashauri ya neno, tukaweze kudumu katika mashauri ya watu wa Mungu, tukaweze kudumu katika mashauri ya manabii, ili tusije tukaja tukalia baadaye. Katika jina la Yesu, Mungu akaweze kutusaidia, tukaweze kuelewa ya kwamba kila jambo lina wakati wake. Wakati tunapoulizwa kufanya kitu, tukaweze kukifanya sawa sawa na vile tunavyoelekezwa. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Umelileta neno asubuhi hii ambalo ni neno ambalo tumeweza kulisoma na limeweza kutufundisha ya kwamba tukaweze kufanya kitu wakati unaofaa. Ikiwa tutashauriwa kuomba, tukaweze kuomba at the time. Tukiwa tutashauriwa tukaweze kusoma kama wanafunzi, tukasome at the time. Ikiwa tutaulizwa tukaweze kuingia katika kufanya kazi, tukafanye kazi at the time. Ikiwa tutaulizwa tukaweze kufanya jambo fulani la ushirikiano, tukafanye hilo jambo at the time, ili tukaweze kuepukana na balaa ambazo zingeweza kutokea mwanzo. My brother, Mungu wetu uliye juu mbinguni, tazama Paulo, tazama Petro angeweza kuyasikia maneno ya Yesu na kuweza kuendelea kuomba pamoja, pengine asingeingia katika haya majaribu ya kuweza kutumia upanga. Kwa sababu gani? Kinachotumia upanga kinaangamizwa kwa upanga. Katika jina la Yesu, nataka niwaulize viongozi wetu wanaosimama kwa ajili ya siasa, viongozi wote wa kisiasa, wakaweze kutumia muda wao mzuri, wakaweze kufanya kazi ili wakati watakapokuja kuuliza maombi kwa ajili ya kurudi katika viti walivyokuwa navyo, wakawe na muda rahisi wa kufanya hivyo. My brother, my dear sister, Mungu ameweza kukuonya asubuhi ya leo. Wacha Mungu akaweze kutusaidia, katusaidia wakati tunapotoka kwa ajili ya kazi zetu, na tukaweze kutumia every opportunity ambayo ni tunafaa kuweza kuitumia. Yesu, tunakuuliza ukasimame nasi, ukapigane na wanaopigana nasi, kwa maana vita sio vyetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen, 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 amen.
Basi mpenzi msikilizaji wangu, ninakushukuru kwa sababu ya kuwa pamoja nami. Ninakushukuru kwa sababu ya kutegea kituo hiki na kuweza kulipata neno asubuhi ya leo. Endapo uko unahitaji ushauri ama unahitaji maombi, unaweza ukawasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu 0728 274 591. Itarudia, waweza ukawasiliana nami kwa nambari ya simu 0728 274 591. Mungu amani akubariki sana. Endapo unahitaji ushauri, unahitaji maombi, naweza kuwasiliana nasi na namba hizo za moja kwa moja na tutaweza kukusaidia ili Bwana akaweze kukubariki. Mungu wa amani akaweze kuibariki siku yako.